Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa kumbuka tuenda hata na Meya na Isaya. Imefeli kwa sababu walichokifanya walipokubali wakakaa chini kule juu hamna anayekwenda. Limekufa kabisa. Kwa hiyo limekuwa ni kama jengo linatumika nusu. Sasa uzoefu huo lazima muangalie watu wanamfuata nani. Anayefuatwa ndio apewe nafasi ya kukaa, alafu mwingine atapitiwa. Mtu atapita asema kumbe kuna samaki kumbe kuna begi, kumbe kuna kitu fulani.
Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nataka niseme kitu kimoja. Tayari kwa ramani inavyoonyesha chini kutakuwa na wafanyabiashara ndogo ndogo wachache, ambao juu tayari mmesharatibu kutakuwa na wafanyabiashara ndogo ndogo wengi. Utanielewa vizuri. Hizi biashara zitakazofanyika chini kwa wafanyabiashara ndogo ndogo hawa ndio zitakwenda kufanyika.
Umesikiliza maelekezo yangu wakati naongea pale na mwenyekiti?
Nisikilize basi vizuri, maana yangu labda nimekuelewa.
Uliza swali kwanza. Nisikiliza wakati naongea na mwenyekiti.
Nimesikiliza maelezo yako.
Nimemwambia ninakubaliana na nyinyi ya wafanyabiashara wa aina moja kukaa sehemu moja.
Sawa, sehemu moja. Sawa,
Hicho nimemwambia kwa nini?
ni sawa
Nakubaliana na nyinyi kama ni wamachinga wanakaa sehemu moja, kama ni habari ya soko linakaa sehemu moja, hakuna soko moja upande mmoja, soko upande mwingine. Ndicho nachowaelekeza hao. Lakini lazima wajue nani anamvuta mwenzake.
mwenzangu. Sasa labda pointi yangu nayotaka kuichukua, soko la Magomeni asili yake ni kwenda kwenye masoko mengine kununua biashara na kuleta hapa. Sisi tunahitaji jengo hili tulitumie kama soko halisi ambalo litatumia biashara za jumla na rejareja. Endapo kama hapa ndani ambapo ndipo soko na ramani inaonyesha soko litakuwa limefungwa nje, tunaingia kufanya biashara ndani. Ni wapi tunaweka biashara za jumla na wapi tunakwenda kuweka za rejareja? Kwa sababu maana yetu ni kwamba soko tunataka lifunguke kwenye biashara za jumla ili liweze kuwa soko.
Aliye design soko ni nani?
Ha?
Sasa mimi unaona sasa, maanake wataalamu wanasema walishirikiana na wafanya biashara.
Ni kweli?
Sio kweli.
Labda mimi nikushauri mkuu wangu. Hivi sasa akitaja kitengo cha kuku kipo mpaka hivi sasa ramani inavyoonyesha, umeliona hapa nyuma pana wafanyabiashara wa muda mrefu sana ambao tunasema tunataka tuwe pamoja, lakini nikimuuliza alio design kitengo cha samaki wabichi kiko wapi, sijui kama atatoa jibu. Bucha zipo, ila samaki wabichi hakuna.
Ni sehemu ya bucha.
Bucha za samaki, bucha za nyama za ng'ombe, yani kuna nyama, bucha za samaki.
Yaani wewe bucha sio ng'ombe tu mzee.
Bucha ni pamoja na samaki.
Sasa maana yetu ni nini? Tunachokiomba ni kitu kimoja. Sisi juzi tumetoa malalamiko yetu, tumetoa taarifa kwamba kinachotakiwa tukae sehemu moja, tupendekeze na tuende sawa na jinsi ramani inavyokwenda. Mimi niombe, hebu naomba tushirikishwe, kwa sababu mpaka hivi sasa tulipofikia jengo hili hatujashirikishwa.
Ukweli ni huo, ndio ukweli huo.
Tuko wazi kabisa.
Sasa na nyinyi
Sasa kama hatujashirikishwa, tunafanya kulazimisha kwenda kushirikishwa, inakuwa ni shida.
wewe tulia basi kwanza. Tulia basi.
Naam.
Unataka mwenyekiti wa mtaa wakati hamna chama. Sikiliza, unajua?
Anatakiwa akae pembeni, akaa pembeni.
Wapishe kwanza hapo watu.
Kaa pembeni.
Wanataka picha kwako?
Wewe unataka kuoa mke mwingine hapa utumie kamera zetu.
Hapana.
Kuna tatizo ambalo lipo.
Sawa.
Na nyinyi wenyewe ni sehemu ya tatizo. Unajua ubaya wangu mimi sinaga mtafuta kula. Unajua watafuta kula wengi huwa wanamumunya maneno. Wakati huu msingi unaanza kuchimbwa, mlijua ni soko. Na mimi nimepiga kelele kweli kwamba tuna ujenzi wa soko Magomeni, soko la kisasa. Na nishawahi kuja hapa kutembelea hili soko. Ni tatizo la nini?
Mnalifanya nyinyi mngewabana hawa watu wa manispaa kwamba sisi tunataka tukae kikao kabla hata jengo halijafika hivi.
Mheshimiwa, utakuja kupewa hizo taarifa ambazo watu wanaomba.
Ngoja basi. Ngoja basi. Mbona mambo mengine hapa mnafanya yanafanikiwa? Ni ile aggressive kwamba sisi tunataka, yani hata mngeenda pale kwa manispaa kwa mkurugenzi au mkaenda kwa meya au mkaenda kwa nani? Kwa mkuu wa wilaya, manake mpaka dakika hii. Sasa sisi taarifa tunazozipata, ndio maana siku imefanya mkutano kwamba tunasikiliza kwenye maelezo, lakini tunatembelea eneo kuona tulichoambiwa na kinachotekelezwa ni sawa. Ndio maana ya kuja hapa. Kwa nyinyi mnachotakiwa kufanya kabla ya Ijumaa, nyinyi na manispaa mmeshakaa. Sababu hili jengo nalitaka mwezi wa 12 mwaka huu leo limeshakamilika. Mpango wa kulipeleka mpaka 2020 sitaki hizo habari. 2019 mwezi wa 12 wanakabidhi jengo. Nyinyi Ijumaa mwe mmeshamaliza ya kwamba mmekubaliana ili tusiingie gharama zingine. Sawa. Kwa vinginevyo tutaweka hapa kizimba, kitawekwa nini? Na kama nilivyokuja nilisema walikuwa wanataka kuongeza vizimba kwa kupunguza saizi ya vizimba. Hapana, vizimba lazima vibaki kama vilivyokuwa vimetengenezwa ili mpate eneo kubwa. Huwezi kuwa na biashara unaofikiria kuweka maboksi matatu manne, kesho ukipanuka, maana lazima upishe. Ukianza kupisha mgogoro unaanza. Mimi nishalipia miezi miwili au miaka miwili, natokaje tena hapa? Mnaanza kuvutana, hataki kutoka, hataki kuingia. Ndio matokeo yake mtu anaanza kufaulisha bidhaa zake, anaweka pembeni ili aonekane bado biashara yake haijakuwa. Kwa ni vyema mkakaa manispaa, kaeni kabla ya Ijumaa, mpitie, mkubaliane. Hasara moja ambayo mimi nawapa ushauri, Morogoro pale, ile stendi ya Morogoro waliweka mfumo ambao wale wanaowavutia watu wakawaweka chini. Yale majengo ya juu hayana mtu hata mmoja. Mkitaka soko lenu lifanye kazi, lazima mweke mkakati wa makubaliano, kila upande huwa na watu na watu ambao wanaweza kuwavuta, vinginevyo soko litakufa. Kwa sababu huwezi kujenga soko la mabilioni ya fedha alafu mkabaki mnatumia hapa chini tu. Na lengo la hili soko lilikuwa ni ghorofa tatu, maana yake ilikuwa ni ground floor plus 3. Sasa hivi mna mbili. Maana yake kuna ghorofa moja imeondoka hapo, ambayo pia ingeweza kubeba wafanyabiashara wa aina nyingine. Kwa mnaweza mkakubaliana na mkisema bana, tuna aina gani ya biashara, tuzitenge, kila biashara iwe na ghorofa lake, ili mtu akiingia kwenye eneo fulani anajua nimeingia kwenye bidhaa fulani, nikienda sehemu fulani nimeingia kwenye bidhaa fulani. Basi sasa mkae kabla ya Ijumaa. Maana leo Juma ngapi? Jumanne. Nyinyi wataalamu mtuletee ripoti Ijumaa ya mlichokubaliana na mkandarasi akimbize kwa spidi inayotakiwa, ya kwamba mmekubaliana. Na sisi tutakachokipokea ni kwamba kile ambacho mmekubaliana, wakileta wataalamu na wewe mwenyekiti unakuja kumuona rasmi, ripoti yetu ni hii hapa, ili upande zote mbili ziwe zinafanana, msije tukapata ripoti moja alafu baadaye mkaja mkakana kwamba sisi hatujashiriki. Sasa mimi unaona sasa, manake wataalamu wanasema walishirikiana na wafanya biashara.
Ni kweli? Labda mimi nikushauri mkuu wa mkoa. Hivi sasa akitaja kitengo cha kuku kipo mpaka hivi sasa ramani inavyoonyesha, umeliona hapa nyuma pana wafanyabiashara wa muda mrefu sana ambao tunasema tunataka tuwe pamoja, lakini nikimuuliza alio design kitengo cha samaki wabichi kiko wapi, sijui kama atatoa jibu. Bucha zipo, ila samaki wabichi hakuna.
Ni sehemu ya bucha.
Samaki kuna bucha za samaki, bucha za nyama na ng'ombe, yani kuna nyama, bucha za samaki.
Yaani wewe bucha sio ng'ombe tu mzee.
Bucha ni pamoja na samaki.
Sasa maana yetu ni nini? Tunachokiomba ni kitu kimoja. Sisi juzi tumetoa malalamiko yetu, tumepewa taarifa kwamba kinachotakiwa tukae sehemu moja, tupendekeze na tuende sawa na jinsi ramani inavyokwenda. Mimi niombe, hebu naomba tushirikishwe, kwa sababu mpaka hivi sasa tulipofikia jengo hili hatujashirikishwa.
Ukweli ni huo, ndio ukweli huo.
Tuko wazi kabisa.
Sasa na nyinyi
Sasa kama hatujashirikishwa, tunafanya kulazimisha kwenda kushirikisha, inakuwa ni shida.
wewe tulia basi kwanza. Tulia basi.
Naam.
Unataka mwenyekiti wa mtaa wakati hamna chama. Sikiliza, unajua?
Akae pembeni, akaa pembeni.
Ah, wapishe kwanza hapo.
Wanataka picha kwako?
Wewe unataka kuoa mke mwingine hapa utumie kamera zetu.
Hapana.
Kuna tatizo ambalo lipo.
Sawa.
Na nyinyi wenyewe ni sehemu ya tatizo. Jua Wangu mimi sinaga mtafuta kula. Unajua watafuta kula wengi huwa wanamung'unya maneno. Wakati huu msingi unaanza kuchimbwa, mlijua ni soko. Na mimi nimepiga kelele kweli kwamba tuna ujenzi wa soko Magomeni, soko la kisasa. Na nishawahi kuja hapa kutembelea hili soko. Ni tatizo la nini mnalifanya? Nyinyi mngewabana hawa watu wa manispaa kwamba sisi tunataka tukae kikao kabla hata jengo halijafika hivi.
Mheshimiwa, utakuja kupewa hizo taarifa ambazo watu wanaomba.
Ngoja basi. Ngoja basi. Mbona mambo mengine hapa mnafanya yanafanikiwa? Ni ile aggressive kwamba sisi tunataka, yani hata mngeenda pale kwa manispaa kwa mkurugenzi au mkaenda kwa meya au mkaenda kwa nani? Kwa mkuu wa wilaya, manake mpaka dakika hii. Sasa sisi taarifa tunazozipata, ndio maana siku imefanya mkutano kwamba tunasikiliza kwenye maelezo, lakini tunatembelea eneo kuona tulichoambiwa na kinachotekelezwa ni sawa. Ndio maana ya kuja hapa. Kwa nyinyi mnachotakiwa kufanya kabla ya Ijumaa, nyinyi na manispaa mmeshakaa. Sababu hili jengo nalitaka mwezi wa 12 mwaka huu leo limeshakamilika. Mpango wa kulipeleka mpaka 2020 sitaki hizo habari. 2019 mwezi wa 12 wanakabidhi jengo. Nyinyi Ijumaa mwe mmeshamaliza ya kwamba mmekubaliana ili tusiingie gharama zingine. Sawa. Kwa vinginevyo tutaweka hapa kizimba, kitawekwa nini? Na kama nilivyokuja nilisema walikuwa wanataka kuongeza vizimba kwa kupunguza saizi ya vizimba. Hapana, vizimba lazima vibaki kama vilivyokuwa vimetengenezwa ili mpate eneo kubwa. Huwezi kuwa na biashara unaofikiria kuweka maboksi matatu manne, kesho ukipanuka maana lazima upishe. Ukianza kupisha mgogoro unaanza. Mimi nishalipia miezi miwili au miaka miwili, natokaje tena hapa? Mnaanza kuvutana, hataki kutoka, hataki kuingia. Ndio matokeo yake mtu anaanza kufaulisha bidhaa zake, anaweka pembeni ili aonekane bado biashara yake haijakuwa. Kwa ni vyema mkakaa manispaa, kaeni kabla ya Ijumaa, mpitie, mkubaliane. Hasara moja ambayo mimi nawapa ushauri. Morogoro pale, ile stendi ya Morogoro waliweka mfumo ambao wale wanaowavutia watu wakawaweka chini. Yale majengo ya juu hayana mtu hata mmoja. Mkitaka soko lenu lifanye kazi, lazima mweke mkakati wa makubaliano, kila upande huwa na watu na watu ambao wanaweza kuwavuta, vinginevyo soko litakufa. Kwa sababu huwezi kujenga soko la mabilioni ya fedha alafu mkabaki mnatumia hapa chini tu. Na lengo la hili soko lilikuwa ni ghorofa tatu, maana yake ilikuwa ni ground floor plus 3. Sasa hivi mna mbili. Maana yake kuna ghorofa moja imeondoka hapo, ambayo pia ingeweza kubeba wafanyabiashara wa aina nyingine. Kwa mnaweza mkakubaliana na mkisema bana, tuna aina gani ya biashara, tuzitenge, kila biashara iwe na ghorofa lake, ili mtu akiingia kwenye eneo fulani anajua nimeingia kwenye bidhaa fulani, nikienda sehemu fulani nimeingia kwenye bidhaa fulani. Basi sasa mkae kabla ya Ijumaa. Maana yake leo Juma ngapi? Jumanne. Nyinyi wataalamu mtuletee ripoti Ijumaa ya mlichokubaliana na mkandarasi akimbize kwa spidi inayotakiwa.
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics nafasi 20, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha 6 au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.